Ladies and gentlemen, lovers and friends, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, and today we have a new kid in town kutokea Konde Gang Music, Ibraah TZ. Inakuwaje?
Ah, fresh bro.
Shwari?
Kama kawa bro.
Uko vizuri?
Yani niko vizuri.
Umependeza kwanza, umependeza sana, mimi nini black kama mimi tu nyeusi nyeusi. Ila tujaongea kama tuvae.
Asante bro.
Nani amesimamia mpango mzima mavazi kuanzia juu mpaka chini nini?
Ah, management yangu.
Management yako ina provide kila kitu.
Yeah.
Sawa, sasa hivi umeshaenda mjini, watu wanakujua, wamekufahamu. Matarajio yako ni nini kuwa kwenye Konde Gang na unasimamia msanii mkubwa kama Harmonize?
Kitu kikubwa ni kwamba naomba tu Watanzania waonyeshe support ya wanipe nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. Hicho ndo kikubwa.
Okay. Tunataka tujue Harmonize mpaka amekuamini kufanya kazi na wewe ilikuwaje? Kitu gani ambacho ulimshawishi zaidi Harmonize mpaka amefanya kazi na wewe? Anakuamini bwana Ibraah, nakuamini na kupeleka mjini na umeenda sasa hivi.
Kitu kikubwa niseme Harmonize ni amefanya kitu kikubwa sana kwa sababu alimkuta Ibraah hayuko vizuri zaidi ya kusema anajitosheleza kuwa na kipaji cha kuimba, lakini akanitengeneza, akaniambia mdogo wangu hebu imba hivi hivi. So ni kitu cha kujisikia faraja sana kwangu kwa sababu mimi nilikuwa naimba sawa, ila nilikuwa siimbi katika ule ubora ambao niko nao sasa hivi. So Harmonize ndo amefanya kitu kikubwa sana, ameplay part kubwa sana kwangu na kunielekeza mdogo wangu fanya hivi fanya hivi. Kwa so shout out sana kwake, nimshukuru sana kakaangu.
Binafsi alikupataje? Nataka tujue ile from behind kabisa, alikupataje? Mahusiano na Ibraah yalikuwaje mpaka sasa msaini Konde Gang?
Before nilikuwa naendaga pale getini kwake, naenda kuomba nafasi nipate hata time ya kuonana naye. So nilifanya hivyo kama miezi miwili nakumbuka, au mwezi na wiki. So nafasi ya kuonana naye sikupata. Kwa kuna anko wangu ambaye alikuwa ananisaidia saidia kunipa nauli, kunipa vitu vingine, akaniambia bwana, basi mimi nitajitahidi nikutane na producer Bonga ili niconnect naye ufanye hata ngoma. Kwa akapata bahati ya kukutana na producer Bonga, akaniconnect naye nikafanya naye ngoma. Sasa nilipofika bro, alisikia, ndo nikapata nafasi ya kufika pale Konde Music. Wakanisikiliza management yote kwa ujumla, wakaniambia basi sawa, utakuwa unakuja hapa ili tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho ulichokifanya. So kwa kweli nilishukuru sana kwa sababu ni nafasi ambayo nimeitafuta kwa muda mrefu ya.
Kuna before Harmonize, kuna msanii yote ulishahitaji msaada kutoka kwake akakukatia, akakukatalia before Harmonize?
Shaomba msaada kwa watu wengi tu, nishazunguka kwenye mastudio kibao, lakini sio vizuri kuwazungumzia kwa sababu huwezi jua ukimzungumzia mtu anajisikia vipi, unajua. Kwa hivyo
Nyinyi wasanii ambao mnapewa misaada kutoka chini kabla hamjafika juu, ikafika level mnakuwa mnabadilika, na nyinyi bwana mnakuwa mshaota mapembe, mshafika mjini, mnatafuta ubavu wa pili. Wewe na tutegemee kuona utafuta mikondo ya watu kama aina hiyo?
Kikubwa ni kumwomba Mungu tu atupe mioyo ya subira na uvumilivu, kwa sababu binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika, unajua. Kwa so kutupa moyo ili mimi nikikosea management yangu wao wananirekebisha, na wao kidogo wakiwa wanateleza nitawaambia bwana management yangu hivi na hivi. Kwa kikubwa ni kumwomba Mungu tu atupe mioyo ya kuvumiliana, kwa sababu hamna binadamu aliyekamilika.
Fanya kazi kwa mkataba?
Yeah.
Miaka mingapi?
Kuzungumzia mkataba sio vizuri. Kuweka publish hivyo ni vitu vya kampuni na msanii, so yeah.
Kwa hiyo wanazengo wasitegemee kumuona Bwana Ibraah TZ atatokea kama anatokea kwa vijana wengine.
Hiyo ni mipango ya Mungu bro. Huwezi jua kitu cha kesho, utakuwa mtu wa ajabu, kwa sababu kinachokuja kutokea kesho anakijua Mungu peke yake. Yeah.
Sasa ushaenda mjini, vipi kuhusiana na watoto? Toto shaanza kusumbua.
Tunatafuta hela kwanza. Tunatafuta hela kwanza. Kikubwa tuombe tu Watanzania waongeze support ili tufikie malengo na sisi maskini ya Mungu tupate vipato vyetu, na sisi labda tutaanzisha maisha yetu binafsi, na hizo toto zinazozungumzia baadaye zitakuja.
Wapo wapo.
Hamna toto bado. Hamna toto mzee.
Zote zinazosumbua.
Hamna bado.
Lakini uko tayari kudate na mwanamke ambaye amekuzidi age? Maana unaonekana bado kijana kijana, uko vizuri, upo kwenye management kubwa, unafanya mziki mzuri, ushaenda mjini.
Sio kitu rahisi sana, lakini inategemea.
Inategemea kwenye nini?
Inategemea kwa sababu inategemea na mtu mwenyewe ulivyojipanga, maelewano yenu wewe na yeye ni kitu cha kuongea watu wawili. Yeah.
Na ngoma zako zinaonekana kama mtu ambaye ameguswa sana kwenye swala la mahusiano. Kuna ukweli katika hilo?
Unajua mimi naishi kwenye jamii na naona vitu vinavyoendelea, japokuwa ni mtoto sana, so najitahidi kidogo nizungumzie hata mahusiano ya watu, jinsi wanavyoishi. Sio kama amenigusa, hapana.
Story yoyote ya ukweli kuhusiana na ngoma zako na kilichokutokea?
Hapana.
Sawa, tuambie kwa mwaka 2020 ndio wapo ushaingia, watu wamtegemee Ibraah TZ zaidi kwenye level gani?
Kikubwa ni kumwomba Mungu tu, kwa sababu Watanzania na nchi nyingine tofauti tofauti wao ndio watakaoamua kwamba Ibraah tunataka awe mtu wa aina gani. Support yao na nguvu yao watakaonionyesha ndio itanifanya mimi nifike malengo yangu nayohitaji kufikia. Wao ndio watajua kwamba Ibraah anahitajika sasa hivi awe chini au sasa hivi awe juu. Kwa hiyo so kikubwa niombe support kwa Watanzania, wanaonyesha support ya kutosha. Nawashukuru sana.
Big time.
Asante bro.